Viongozi na wadau wa elimu katika kaunti ya Homa Bay wanatoa wito wa jitihada zaidi katika kudhibiti msambao wa virusi vya korona kufuatia ongezeko la maambukizi maeneo ya Nyanza. Shinikizo zaidi zimetolewa kuweka mikakati zaidi shuleni na katika taasisi nyingine za elimu kama vile James Latano anavyotuarifu.
Tandavu ya korona ikiendelea kuwakosesha wengi usingizi, baadhi ya viongozi wa shule na taasisi mbalimbali katika eneo la Ndhiwa wanapendekeza kuimarisha miundo msingi mbali na kufuata kanuni zilizowekwa na idara ya afya kuhakikisha wanafunzi hawako kwenye hatari ya maambukizi. Siku chache zilizopita, Wizara ya Afya ya kaunti ya Homa Bay ilifungwa kwa sababu ya maambukizi ya korona. Na sasa mbunge wa eneo hili Martin Sowino amesisitiza umuhimu wa shule na taasisi mbalimbali kufuata masharti yaliyowekwa.
The transmissibility of this virus is high because it has acquired more properties which the former one did not have. And we are afraid that it is even going to be airborne as it mutates. So what I can appeal to people, the only tool we have right now, and we have said this to the Ministry of Health, is vaccination. They have to be aggressive and get people vaccinated.
Kuna wasiwasi ya maambukizi zaidi katika shule za mashinani ambapo kuna utepetevu wa kufuata kanuni za afya mbali na idadi kubwa ya wanafunzi walioko shuleni.
This is not really achieved in most of our schools because of the problems that we are undergoing. Also, due to lack of facilities in our dormitories, we are not able to achieve the social distancing because of congestion there and because of 100% transition that the government advocated for. All the students came to school in their numbers.
Yeah, so we really rely heavily on the ability of the parents to provide masks for their children and the ability of the child to keep on knowing that I am supposed to put on the mask each and every other moment I'm in school.
Sekta ya elimu ni kiungo msingi katika eneo hili la Ndhiwa. Ni sekta ambayo pia iliathirika pakubwa na mimba za mapema. Kujitokeza kwa washikadau hawa itakuwa ni njia moja ya kuleta mabadiliko katika eneo hili kielimu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay.